Sababu wote waliokuwa wanagombania nafasi ya wenyekiti na makamu mwenyekiti wote ni wa chama Chadema. Kwanza ni chama kimeshinda, alafu pili chama kimeonyesha demokrasia ya kiwango cha hali ya juu sana. Umeona chaguzi zetu zimekuwa live kwenye television, watu wameangalia process zote. Ziko kasoro ambazo nafikiri time after time uongozi utakaokuja utazirekebisha. Katika kwenda kwenye hii hatua kuna mambo mengi tumeyaona.
Lema, wewe ni mdau wa mitandao ya kijamii na huko katika mitandao ya kijamii kuliibuka wasiwasi kwamba Tundu Lissu anafanya kosa gani la kimkakati kumteua Lema kuwa wakala wake wakati kama huu. Hayo uliyaona, na kama umeyasikia sasa hivi, yapi maoni yako?
Ni bahati mbaya sana watu hawanijui, sina bei wala siwezi kumuumiza mtu. Yaani niseme hivi, kwanza hakuna mpango wowote ulikuwa wa kuhujumu kura uliokuwepo. Umeona uchaguzi wetu ambao umekuwa transparent. Umeona katibu mkuu jinsi ambavyo amepitisha uchaguzi kwenye procedure. Umeona jinsi ambavyo watu wamehakikiwa. Sisemi kwamba hakuna kasoro, lakini uchaguzi mkuu utakaokuja mwingine utakuwa bora na wa maana zaidi, pengine tutafanya kwa biometric kuliko huwa sasa. Lakini nimeona kwenye mtandao kwamba huyu sasa imekuwaje Tundu Lissu amemteua labda kwa vile ni ndugu na mheshimiwa nani. Niliona maneno maneno. Mimi sio hivyo kabisa. Mimi kabila langu ni Tanzania.
Ndio. Na Lema, basi mwisho lakini sio kwa umuhimu, utuambie ni ilikuwaje hadi wewe ukaaminika na ukateuliwa kuwa wakala wa kura za Lissu?
Lissu anajua integrity yangu. Mwenyekiti anajua integrity yangu. Anajua kwamba anajua nikiamini jambo na kama jambo nimeliamini na niko rafiki nitakufa nalo kabisa. Kwa hiyo kwanza kulikuwa kuna tension ya kwamba kura itaibiwa. Mazingira ya uchaguzi yalivyo, kura inaibiwaje? Nafikiri Chadema imewafundisha sana vyama vingi leo ya kwamba namna gani tunaposema tunataka uchaguzi huru na haki, maana yake nini? Hata msajili wa vyama vya siasa nafikiri ameona. Huu ni uchaguzi tofauti na ule uliofanyika Dar es Salaam juzi, ambako ilikuja fomu moja ya makamu wa rais Dodoma juzi. Huu ni uchaguzi tofauti kabisa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mashaka kwa sababu ya tension iliyoko ndani ya chama, lakini ukweli ni kwamba kulikuwa hakuna mpango wote wa hila katika process ya kumalizia kupiga kura leo.